Ni sports update kutoka katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kimeandikwa na watu maarufu kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania. Na hapa tuangazie mchezo ambao umechezwa siku ya jana, Young Africans akimkaribisha Coastal Union pale kwenye uwanja wa KMC, ambapo Young Africans anautumia kama uwanja wake wa nyumbani. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans ana alama 6 kwenye mchezo wa jana, amevuna alama 3 kwa kumchabanga Coastal Union goli 4-1, magoli ya Albert Kangwanda, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya na Mohamed Hussein Zimbwe akiwaning'iniza kabisa katika dakika za jioni. Na mchezo bwana ulikuwa ni mzuri sana, mchezo ambao ulianza Coastal Union walionekana kama kuisumbua kidogo Young Africans, lakini kadri time inavyokwenda tunaona maji yanazidi unga. Sasa mchezo huo bwana, katika dakika 90 watu wamezungumza maneno tofauti tofauti, wachambuzi wameongea mambo tofauti tofauti, na nimekusogezea hapa kupitia JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, yeye kwa alivyoitazama Young Africans katika michezo hii miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuanzia mchezo wa Namungo na mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union, anasema kwa spidi hii vile ambavyo inavyoenda, wapinzani wao wakuu nikimaanisha Simba Sports Club hawatamani kabisa hivi siku za karibuni kukutana na Young Africans. Na anaigusia Simba kwa sababu tukiangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara siku zote ambao wanachuana ni Young Africans, Simba Sports Club. Yani hawa ndio ambao washindani wa nguvu kabisa wa karibu, na dabi ya Kariakoo ndio kitu ambacho kinakuwa kinatazamwa sana. Na tukiangalia hata katika msimamo, kama Young Africans hajamaliza ya kwanza, basi Simba atamaliza ya kwanza katika ligi kuu kwa misimu kadhaa, misimu mingi ambayo imechezwa ndio iko hivyo. Lakini kwa misimu hivi karibuni Young Africans amekuwa na ufalme wake wa kubeba ubingwa, na hii ni mara ya 5 mfululizo amechukua. Sasa hivi anaenda kuwania ubingwa wake wa mara 6 mfululizo. Kwa hiyo yeye chuma cha Mjerumani anasema kwa spidi hii ya Young Africans haioni Simba kama inatamani siku za hivi karibuni kukutana na Young Africans. Na kuna baadhi ya vitu hapo anabainisha akisema kwamba mpaka sasa katiba mpya imekuwa ni kipengele, lakini pia swala jingine ni usajili kwa wachezaji. Inaonekana Young Africans quality yao iko vizuri sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo anayazungumza yeye kwa nafasi yake, anayaona kwa upande wa Young Africans ilivyokuwa bora zaidi msimu huu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, msikilize mwenyewe chuma cha Mjerumani kile ambacho anakisema, halafu niachie komenti yako hapo chini. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku tuko wazi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Sasa baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie.
Bwana, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, kwa utafiti wangu mpaka hivi sasa, Simba haitamani kukutana na Yanga hii. Simba haitamani kukutana na Yanga hii. Niliwaambia wakati wa usajili, Yanga isipuuzwe. Mnaona jana kabla ya game niliwaambia Costi, mkiheshimu Yanga mtakuja kupunguza idadi ya magoli, ila mkija mkicheza uchi mtapigwa za kutosha. Sasa kwa Dr. Peter Shalulile ni moja kati ya washambuliaji bora kabisa ambao tuko nao, lakini kitu pekee ambacho nimekiona shida anayokutana nayo Dr. Peter Shalulile, lakini pia Uchebe Sheikh Toure, ni kwamba injini safi ila inayosubiriwa ni plagi ya Master Key Aziz. Namba 10 halisi Aziz Ki anakuja kumfanya Dr. Peter Shalulile kuogopwa zaidi katika ligi hii na Sheikh Toure. Simba, kama una ubavu, sema unatamani kukutana na Yanga hii. Hii Yanga inagawa dozi kulingana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa yukoje? Kama mgonjwa inabidi apate matibabu akiwa kwenye ambulance na kuelekea moja kwa moja ICU na mochwari, basi inatoa dozi nene kabisa. Waulize Coast. Hii Yanga, narudia tena, Yanga isipuuzwe. Ninaiona Yanga kuigonga Simba mechi mbili zote za ligi kuu, kwa sababu cha kwanza Simba sina viongozi, mashabiki saizi katiba haiwataki, haiwaelewi. Nisikilizeni, hii Yanga Mara nyingi nikisema sema AMBOKILE chawa we, kila kitu kimekwenda kimerudi, we Yanga tu. Sasa hivi we Yanga unaipondaje? Hatuulizane hapa. We Yanga wewe unaipondaje? Wewe hapo una akili timamu? Maana unajua kuiponda Yanga, kuichukia Yanga au kutosema mazuri ambayo Yanga wanayafanya chini ya injinia, cha kwanza unapaswa usiwe na aibu, cha pili uwe na changamoto ya afya ya akili, cha tatu uwe hujitambui yani. Ayo nasema Kangwanda mbovu kweli. Alafu wachambuzi, mbona msemi Yanga hii mbovu? Mbona msemi imekaa kimya huko makumbusho si posta? Mbona msemi hii Yanga? Yanga ina ugwadu na Simba. Yanga ina ugwadu na Simba kwa sasa.
Chuma cha Mjerumani amezungumza mambo mengi sana. Weka komenti yako, niambie kile ambacho amekizungumza kwako. Unaona ni kweli Simba Sports Club haitamani kukutana na Young Africans kwa hivi sasa kwa kutokana na performance ambayo wameionyesha tu katika michezo ya mashindano hii michezo mitatu, nikimaanisha kuanzia Ngao ya Jamii ambayo pia walicheza dhidi ya Simba yenyewe, lakini pia mchezo dhidi ya Namungo na mchezo dhidi ya Coastal Union. Unaiona Young Africans kuwa na ufalme mkubwa sana msimu huu? Niachie maoni yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Sisi tuko hapa na udhamini mkubwa sana wa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana kwenye matawi yetu, tupo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Buguruni Rozana pale, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Kibada Shule Kigamboni, tupo Tuangoma na pia tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni. Pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali. Tunatengeneza nywele kwa jinsia zote, nikimaanisha kwa wanawake na wanaume, na ndio maana tunaita unisex saloon. Lakini kikubwa zaidi, kunyoa nywele ni shilingi 2000 na tunakupa ofa ya kuosha bure kabisa katika saluni zetu zote ambazo nimekutajia hapo, na pia kuna huduma nyingine kama za kupaka black wave, wanafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure, steamer au facial pia inapatikana katika saluni zetu za kike. Kuna huduma ya makeup pale, kuna huduma ya kutengeneza nywele kwa misuko yote ya nywele ya kisasa na ile trending na ile ya asili. Fika katika saluni zetu. Pia kuna huduma ya kucha, wale wadada ambao wanapenda kupendeza, mionekano ya kucha kwenye rangi, tuna rangi za aina zote, na pia tunatengeneza kucha kwa kuzingatia ubora kabisa na muonekano wa kisasa. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.